Msheri, karibu sana. Wananchi wamejaa mbele yangu hapa, wamezunguka, jua ni kali, lakini wamesema wanakata ticket na hii 3,000 kwao wanasema ni hela ya soda, sio hela ya kuwasumbua. Kama waliweza kununua jezi kwa shilingi 50,000, hawashindi kununua tiketi ya 3,000 kwa hela ya soda kuja kuwapa hamasa wachezaji wetu. Lakini wameniambia lazima wachezaji mzungumze nao na muwaambie maandalizi yao. Wewe wanafahamu umefanyiwa operation, kwa wananchi wanataka kujua maendeleo yako, lakini pia waambie nini wananchi kwa ulivyozungumza na wachezaji wenzako, tukitarajie siku ya Jumapili.
Unampigia Ali nani Ally Kamwe anaongea na simu hapa, anaongea na wachezaji tuko kwenye hamasa, kwa hiyo mpigie baadaye.
Karibu sana mshehe.
Nashukuru sana, pia nawashukuru na wananchi kwa sababu najua dua zao ndio niombea kipindi za kufanyiwa surgery.
Watu wa nani?
Kingine nawaambia wananchi kwamba nakuumwa kwangu kote, japokuwa sasa hivi siwezi kutembea mwenyewe, natumia vifaa maalum vya kutembelea.
Ah, okay.
Mwenyezi Mungu akitujalia siku ya Jumapili na mimi nitakuwepo uwanjani inshallah.
Hapa mambo yako mtijua anasema Azam ipo dark sana, haionekani vizuri.
Sasa kama leo mimi naumwa na kutembea magongo kama mchezaji, mwananchi akiwa mzima wa afya anashindwa kuja uwanjani kutupa support kushinda mechi muhimu sana. Sina mashaka na wananchi kwa sababu najua jambo lao wakiamua hakuna kinachoshindikana. Yaani hiyo ipo wazi, bwana msemaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niwaombe wananchi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu uwepo wao katika mechi kama hii ni support kubwa sana kwetu. Yaani wanatupa morali sisi kwenda kushinda mechi kirahisi.
Sawa.
Yaani inakuwa hivyo kama ulivyoona wenzetu kule tulipotoka, watu mashabiki walikuwa ni wengi wengi, lakini timu yao haikuwa na performance nzuri. Mwisho wa siku jamaa kuja kushinda dakika za mwisho kwa sababu ya support ya mashabiki zao.
Sawa.
Kwa hiyo tunaomba wananchi, najua mnatupenda sana na sisi tulishakaa kwa pamoja. Hii ni mechi ambayo kwetu sisi ni do or die. Yaani kama tukishinda mechi tunachukua ubingwa wa CAF na ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru na kuwaomba sana wananchi wajitokeze kwa wingi. Asanteni sana.
Sasa Msheri, kabla hujaondoka, waandishi wa habari wao wamekuja kwa ajili yetu, ni lazima tuhakikishe nao wanapata habari kwenda kuhabarisha wananchi wenzetu kinachoendelea hapa. Na kwa heshima kubwa sasa nawaomba, ikiwaridhia, nikae ili niweze kusikika na maiki zote hizi. Asante, asante DJ. Asante, asante, asante DJ, asante DJ. Wakati kiongozi hapa akiwa anatambua hapa, tukae chini kidogo watu wote waone. Tukae chini kwa hapa. Hapo. Sawa. Sawa. Sawa, sasa wananchi tusikilizane. Sawa. Sawa, tusikilizane. Tusikilizane sasa wananchi, tusikilizane, tusikilizane. Wakati kiongozi hapa akitambulisha meza kuu, nikasema kuna haja ya kurudia kumtambulisha mtu mmoja hapa meza kuu. Na nikimtambulisha mtu mmoja, wananchi wote mtaniambia Yanga ina watu haina watu, si ndio? Kwa heshima kubwa napenda nimsimamishe aje mbele hapo, afisa rasilimali watu wa klabu ya Young Africans. Kwa kizungu wanasema ni HR. Yaani sisi wote hapa wafanyakazi wa Yanga, huyu ndio ametuajiri, ndio bosi wetu. Na akiwa bosi wetu sisi, maana yake ni bosi pia wa wananchi wote hapa. Kwa sasa naomba aje hapo mbele na nyie mtaniambia Yanga ina watu au haina watu. Najma, mbele hapa wananchi wako wote. Njoo mbele hapa. Bwana, mmemuona HR? Yanga ina watu haina watu? Yanga ina watu haina watu? Asanteni sana. Lakini pia umesimama wawili bwana, Najma simama mwenyewe bwana. Yanga ina watu haina watu? Nenda mbele, nenda mbele.
Anakuja. Makofi, makofi mengi. 3,000. 3,000. Asante sana bwana. Sasa wananchi, kabla ya kuzungumza chochote kuhusiana na hamasa ambayo imetuleta hapa, kuhusiana na viongozi wa matawi ya mkoa ambao tunasema ni TP nini, wanatakiwa wawe wazembe kweli na dakika 90 pale. Kwa hiyo naomba kwa heshima kubwa nianze kwanza kumpigia taratibu taratibu taratibu. Wote hawa ni wachezaji wetu na wote hawa wanakwenda kupambana kwa ajili ya timu yetu ya Young Africans. Sasa kwenye timu huwa kuna uongozi, sio kila mtu anazungumza kwenye timu. Na hapa tutaanza kumpigia captain wetu, captain ambaye aliiongoza Young Africans kule Tunisia, hata kwenda mbali kule Tunisia ambako tulicheza tukapoteza goli 2. Captain wetu alikuwa nani? Nani? Sasa tunampigia Dickson Job. Na Dickson Job naomba tuwe watulivu, atatueleza hapa, na nitaomba wananchi mtu mmoja awakilishe kwa ajili ya kuja kuuliza maswali yake, labda ni mawili, na Dickson Job atatujibu hapa kwenye mkutano huu na atazungumza na waandishi. Kwanza kabisa tayari nahodha wetu Dickson Job ameshapokea simu, kwa hiyo nilikuwa naomba tuwe watulivu, tumsikilize, atusalimie, na yeye kama nahodha wa kikosi cha Young Africans atupe ahadi yake wananchi. 3,000 3,000. Dickson Job. Dickson Job, habari yako? Bwana, mnamsikia eh? Sawa. Okay. Dickson Job, hapa ninapozungumza na wewe kuna mamia ya mashabiki wa Young Africans
Ndio,
wamekaa hapa, jua ni kali, lakini wamejitokeza kwenye hamasa hii na wamesema Jumapili watahakikisha mapema Benjamin Mkapa imejaa kwa ajili ya kuwasapoti nyinyi wachezaji.
ndio, ndio,
Mashabiki wetu wanataka kusikia neno kutoka kwa nahodha wetu ambaye ulituongoza timu yetu kule Tunisia.
ndio.
Kwa hiyo naomba tu watulivu tumsikilize nahodha akiongea. Karibu sana Dickson.
Daima mbele, daima mbele. Kwanza kikubwa niseme tunawashukuru sana sisi kama wachezaji, sapoti yenu tunaamini kubwa sana kwetu, lakini kikubwa tunachoomba muendelee kuwa hivyo hivyo na sapoti iwe kubwa zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. Sisi kama wachezaji tunaamini katika mchezo wa Jumapili mjitokeza kwa wingi na mtaujaza uwanja wa Taifa, na sisi kama wachezaji tutaanza na maandalizi kwa ajili ya mchezo huo, na maandalizi yako vizuri kwa 100%. Kikubwa sisi kama wachezaji tutapambana kwa jasho na damu kuweza kuipambania klabu yetu, kuipambania nembo ya Yanga, kupata pointi 3 katika mchezo wa Jumapili.
Endelea Captain.
Kikubwa ni kusema kwamba tunahakikisha pointi 3 zitabaki Tanzania na tutaipambania nembo ya Yanga kuweza kupata matokeo. Niwaombe wananchi mjitokeze kwa wingi na tuujaze uwanja kutupa hamasa vijana wetu.
Dickson Job, wananchi mmetosheka bado? Kuna mtu kwa nafasi ya kipekee, kama kuna mtu mmoja ana swali kwa captain wetu, nafasi ya kipekee. Karibu.